Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji, naamini uko vizuri. Leo hii nakuletea mada inayoita nini ufanye kabla hujalala. Nimetengeneza maswali mawili ya msingi ambayo natakiwa ujiulize kabla hujalala ili uweze kupata mafanikio na mabadiliko katika maisha. Ni vyema sana ukajijengea tabia ya kuweza kujiuliza maswali haya mawili kabla hujalala. Swali namba moja ni kwamba ujiulize nini umejifunza ndani ya siku hiyo. Lazima ujifikirie ni kitu gani umejifunza ndani ya siku hiyo. Haijalishi umepoteza hela, haijalishi umepotea njia, haijalishi kuna umegombana na mtu, haijalishi umefanya chochote kile ambacho kimeweza kukuweza kuharibu katika namna ya kufikiria. Lazima ujifikirie umejifunza nini katika siku hiyo, kwa sababu mawazo mabaya au kulalamika sana kutokana na matukio ndani ya siku inasababisha pengine wote hadi ndoto mbaya katika siku kama hiyo. Ili uweze kubadilika, ili uweze kupata mabadiliko, lazima ujiulize umejifunza nini. Badilisha zile changamoto ambazo unakutana nazo katika ndani ya siku kuwa kama mafunzo kwako. Hiyo itakusaidia sana kuweza kuongezeka ufahamu wako, pia kuongezeka katika namna ya ufanyaji kazi wako. Swali la pili ambalo unatakiwa ujiulize ni kwamba je, ni kitu gani utafanya tofauti katika hayo mafunzo ambayo umeyapata? Kitu gani utafanya tofauti katika siku nyingine? Hapo unaenda kupumzika sasa, unasema kwamba okay, naomba nijiulize swali kwamba okay, kuna swali kwamba leo nimejifunza kitu kimoja, leo nimejifunza kutopoteza hela, leo nimejifunza kutogombana na watu, leo nimejifunza kujiheshimu, leo nimejifunza namna gani ya kuongea kauli nzuri. Okay, umejifikiria yote hayo. Je, kesho unaweza kufanya nini kwamba? Sasa kesho maana yake lazima uwaze unafanya hatua zipi ili kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo umejifunza, ili kesho uweze kuwa na amani vizuri, ili kesho usigombane na watu, ili kesho usipotee njia, ili kesho usipoteze hela zako, ili kesho usitumie katika matumizi mabaya. Naamini hilo litakufaa sana. Katika hayo maswali mawili naamini itakuwa kuna jambo umejifunza. Nakuomba sana usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kwamba tuzidi kujifunza na watu wengine waweze kufaidika na masomo kama haya. Be blessed.